Nene yale mazuri kuomba.
Amen.
Yangu bwana.
Sawa, bibi ya Jonte.
Unaniuma bwana.
Ah, nimesikia. Sawa Jonte.
Unataka kunigongea.
Azi wapi? Sawa. So wacha tulete mrembo wa Jonte, si ndio?
Nimekataza hiyo jina.
Ah.
Bibi yangu ama girlfriend wangu.
Oh, girlfriend. Hey, hey, jamani. Jonte uko na zawadi ya kupea? Uko na zawadi?
Kuja na bibi yangu hapa tena nimpatie zawadi mkio.
Jonte, asante sana. So tunataka tukaribishe huyu mrembo, alafu akishafanya hivyo atarudisha, alafu tutajua kwa moja moja, si ndio?
Ndio. Yeah. Yeah. Yela.
Alafu mwenye anataka kurombosa ako wapi?
Yala ngaluya.
Ako wapi?
Erongula.
Ako hapo, si ndio?
Erongura ila.
Haya, sawa. Haya, sawa. Karibu Judy.
Habari zenu? Mimi kwanza namrudishia Mungu shukrani. Si ni Mungu amefanya tukakuwa hapa? It's our God. Nimshukuru kwa kutuleta umbali huu. Niwashukuru pia kwa kufika kwenu. Najua mmeacha shughuli zenu, si ndio? Na niseme pia poleni sana, tumewaweka, mlikuwa hapa kutoka asubuhi. Poleni sana. Kwa majina naitwa Judith Mkwana, nikiwa secretary wa Shabokee. Hii group imetuita hapa ni Shabokee Stars Youth Group, ikiwa na wengine pia wenye tumealika kutusaidia kwa hii shughuli. Shughuli ya leo ni kukutana na nyinyi. Nyinyi ndio bosi wetu. Kama hamungekuwa nyinyi hatungekuwa hapa. Mjipigie makofi. Na kwa sababu nyinyi ndio bosi wetu, nawashukuru sana. Na tumekuja tu kuwatia moyo kwamba kwa hii safari hamuko peke yenu, mko na sisi, si ndio? Mko na sisi. Mkituona huko nje msituchukie, tusalimieni. Kuna mmoja ali raise complaint yake nimeisikia, na niwakaribishe sana, mjisikie huru. Tuko hapa kusaidiana, kushikana mkono. Karibuni sana.
Kabisa eh?
Twende.
Uko sawa DJ. Ule mrembo wako ameongea vizuri, si ndio?
Akiwa leo tena mrembo ameruka story tena.
Amesema anaitwa nani?
Arsenal.
Amesema anaitwa nani?
Arsenali.
Arsenali. Sawa sawa. So Jonte, asante sana.
Ameruka story, usikia ameruka story.
Azi, tutamweka box, usijali.
Kwa box unayo box yenyewe iko wapi?
Iko hapo kando. Sawa.
Sasa cha kufanya.
Haya, sawa. So mumesikia kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu tunawapenda nyinyi, ni kama ndugu zetu, na kwa sababu nyinyi ni vijana, sisi ni vijana, tuko na wiki la vijana inaitwa Youth Week.
Ye. Ye.
Ndio sababu mko hapa kama vijana.
Ye.
Vijana oe, mko fiti eh?
Oi.
Sawa sawa. So unaona hawa warembo, ningependa tu akuja hapa aseme tu jina, mtu ushike tu jina moja moja, jina tu, alafu wakae chini wakati wao ikifika, sawa. Alafu maji imefika, tukunywe maji kwanza, tukiendelea kuongeleshana, alafu food pia iko kwa barabara inakam, then tukishamaliza tumebeba nguo kiasi, wenye watatoshea watavaa, alafu tutakuwa tumeishia. Sawa hapo fiti eh?
Wagwan.
Okay, sawa. So
Halo, hi, tusalamiane kwa hewa.
Hello. Hi.
Habari zenu?
Zuri.
Naona mnapendeza na mnafurahisha sana. Mimi kwa majina naitwa Nancy na nimefurahi sana kuja kuketi na nyinyi, tupige stori, tucheze na tukule. Wengi wenyu mnakwanga hapa sokoni, tunakutana tu tunapitana, lakini leo Mungu alipanga tukuje tushirikiane kwa pamoja. Sisi tunawapenda, tunawajali na hatutawatenga. Ni hayo tu.
Amen.
Nani nataka kumkaribisha na hiyo ngoma?
DJ, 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 DJ.
Wewe umetoka Nairobi. Uko rada? Uko rada? Wewe umetoka Nairobi bana. Haya sawa, acha tusalimie basi kwanza eh?
Hello.
Hola hola, Ozambe. Chill bana, tuchill tusikie mrembo.
Hello. Habari zenu?
Umroro huyo.
Jonte. Jonte umeniruka.
Sasa nimekuruka.
Ulisema mimi ni wako.
Nilisema hapa mahali kila mtu alisikia, nataka wademu wote.
Hapana, umesema tunaenda na wewe. Sasa umeniruka.
Hakuna boy mwenye ako na girlfriend mmoja.
Ah ah.
Tuongee tu ukweli.
Umenigongea.
Sija
Habari zenyu? Mimi naitwa Maureen Kamonya, natoka hapo Vihiga, Sabatia Sub County, village inaitwa Vialo. Nimekuja hapa kwa sababu ya Jamii Impact.
Oza. Hiyo kwanza.
Mimi ni member wa Jamii Impact, nimekuja kuwa present. Nimekuja kujiunga na nyinyi siku ya leo, nawapenda. Naona pia nyinyi ni wavumilivu. Wanasema mlikuja saa 2 na mmekaa mpaka saa hii. Mungu awa bless kabisa, na msidhani mko peke yenu. Mimi chenye ningewaambia, hizi drugs ziko, please msitumie sana, tumieni tu kiasi. Najua zilikujia watu, hazikujia vijiti, but msitumie sana, alafu msitumike vibaya. Sasa hivi tunaelekea elections 2027. Watu wasiwatumie like mtu anakuja anawapea do muende kuharibu mali, si ndio? Mtafika huko muharibu na wengine wakufe. Utaumiza life yako na unafurahisha mtu huko juu, sawa? Msitumike vibaya. Sisi tunawapenda, tutazidi kuwatembelea kila siku, sawa? Poa, barikiwe.
Simtulie.
Habari zenyu. Wale nimekuwa nao asubuhi, mkono juu. Bien. Mi natoka tu hapa Muyala. Nina organization inaitwa Muyala Girls Empowerment. Kwa wale mnaweza soma t-shirt yangu imeandikwa Muyala Girls Empowerment. Mi napenda kushughulika na jamii ama community, wasichana wakiwemo vijana, na nataka kuwapea himizo kwamba mkiwa hapa nyinyi ni mandugu zetu, tunawapenda, sawa? Si ni sawa? Na mi nawapenda, hata si mmeona upendo mi nawapenda. Kuna wale nimeongea na wao, tutaendelea hiyo mazungumzo baada nyuma ya tent, si ndio? Haya, asante.
Mahmud, Mahmud.
Oh, anaitwa Mahmud.
Mahmud.
Sawa.
Tumepata Mahmud mwingine atutuzianga mabashi.
Haya. Karibuni, karibuni, welcome, welcome, say hi.
Asage ukweli. Mahmud hiyo naye tuko na Mahmud mwingine huko.
Ako wapi Mahmud?
Hayuko hapa.
Hayuko hapa leo?
Huko anatuzianga vitu zingine.
Vitu zingine.
Ugali nyama yani, ugali nyama.
Ah, kweli. Si za kuchoma.
Anatuzianga ugali nyama.
Sawa, Mahmud ako hapa. Unataka mrembo mmoja hapa lazima ujue jina yake, sawa? So msikize. Haya.
Habari zenu?
Nzuri.
Mi naitwa Maria Mohamed ama mnaweza niita Wamu. Natoka Bungoma, nafanya kazi na shirika la Kenya Malaria Youth Corps na ni shirika la vijana ambalo linapigana dhidi ya malaria. Sawa, na tuko hapa kwa ajili yenu kwa sababu si pia nyinyi huwa mnaathirika na malaria. So mnapata malaria? So most of the time because mnalala nje, si ndio? So ndo maana tuko hapa na nyinyi. So tutaongea mengi tukiendelea kukaa hapa hivi na nyinyi. Ni sawa?
Ndio. Bas. Wa
Habari zenu, habari zenu tena.
nzuri. Nzuri tena.
Mimi naitwa Lynn Museve, nimetoka Webuye. Tunafanya kazi na Mamu, Kenya Malaria Youth Corps. Tuna campaign against malaria na tutaongea, bado tuko hapa na nyinyi for some time, tutaongea. Asanteni.
Asante sana.
Kwa majina mjasikia? Arudie.
Arudie tu ya mwisho.
Nataka kujua
Okay, naitwa Lynn Museve.
Ni
Museve Lynn.
Mohamed, sawa.
wewe tumeshika.
Huyu hajasikia.
kwamba wanawapenda ndio sababu wamekuja siku ya leo.
Ndio.
Nyinyi ni mandugu zao, sawa?
Wagwa.
So wasee mkikuwa hapa Mjue ya kwamba mnapendwa na hao madada zetu sana. So niko na dada mwingine, ule msame mnyakua ameangukia mbaya.
Ah,
Mpaka ametupa mbao bana. Hapana mrembo hapo mbaya. Na kweli. Basi wacha kuje aseme pia jina lake, alafu watu wengine wamjue, sio huyu jamaa peke yake.
ndio.
Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza?
Amewembeteza kuzopo toto.
Habari zenu, mko poa?
Nzuri.
Mimi hapa mnanijua sana, tumekutana sana, kina Ian, Mose, wengi tunajuana. Si mmesikia kila mtu anawapenda? Hata mi nawapenda vile Vini alinioa, lakini tuliachana. Vini, amka usalimie watu.
Oh, inauma.
Vini amekuwa best yangu. Kina Lexi, kina Mwande alienda.
Eh,
Kina Boni, Boni ako wapi? Ndio huyu.
Khalwale ndio huyo Khalwale hapo hivyo. Wewe. Hii inachoma hii. Hii tunaenda kutupa kwa takataka. Tunachoma tunaenda kutupa kwa takataka.
Tunaona mimi ni mzuri, nilipewa mimba nikazaa nikaeka mtoto, sikutoa, si ndio?
Wa.
Nitawaletea.
Wa. Oh.
Kina Evans wangekuwa hapa, hao ndio wamelea huyo mtoto wangu wanamjua.
Oh.
Sawa. Hata nyinyi mkipeana huko, lakini si saa hii. Manu hayuko. Iano si nimekuambia msipeane saa hii, sawa? Haya, nawapenda, bye. Yet. Sakwa sakwa.
Sako sako eh?
Sawa.
Pale aliogopa. Wewe Vini wewe.
Hata nimetoka kumwambia saa hii.
Wewe Vini.
MC.
Yaani Vini unaogopa sweetheart.
MC, MC. Nimetoka kumwambia saa hii akilala kwa darasa naongeza yangu direct.
Ah, kwa mpigo huyo ni Jonte.
Yangu ni direct.
Jonte hawezi lala class, si ndio?
Yangu mimi natoanga matwins. Utakubali?
Kabisa. Haya, sawa, asante sana Sakwa Sakwa. Umemsikia anawapenda.